Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Nenda Kuzimu. Mwandishi ni Mohamed Lupinga. Karibu katika Simulizi Club. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0743 21 75 23. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Jilango ni mkutano wa siri. Watu sita wanakutana kujadili hatima ya mwenzao alikamatwa na vyombo vya dola. Pamoja na hasira yao ndani ya vyombo hivyo, bado swala lao linakuwa mtambuka. Wamekuwa wakifanya hivyo kwa kipindi chote, lakini safari hii wanaingia ugumu. Bwana mkubwa anayeendesha genge ameketi na mmoja wa maafisa wa polisi kupanga na kupangua mpango mkakati wa kumchomoa mwenzao. Afande Mike, sina wasiwasi na kazi yako, mkuu wa kundi anasema. Anamtazama kwa nukta chache Mike. Anaongeza, au kuna sintofahamu katika hilo? Hakuna, ila this time around ninahitaji dau kubwa, ni riski sana. Nadhani hali mnisikie wenyewe jinsi inavyokwenda kila siku, masimango kutoka ngazi ya juu. Ni kweli, sema dau lako. Kutokana na tukio mlilopiga, mmevuta mpunga mrefu. Haikuwa kazi ndogo kuzubaisha askari wasije eneo lenu, hivyo ningependa nipate angalau asilimia 15. I say, unajua asilimia 15 ni pesa nyingi sana katika hilo. Tuna wengi huko hapa, ama umesahau? Hainihusu. Kosa kalifanya mtu wenu kutovaa soksi kuficha uso wake. Tusingefika huku. Mkiendelea kujadiliana na mimi huku angali ndani, atatoa siri zote, mwishowe mtadakwa. Mnasemaje? Mkuu wa majambazi anawatazama wenzake, anaishiwa nguvu, anashusha pumzi, anasema, basi sawa, tutakupa milioni 50. Fanya mpango atoke. Hayo ndio maneno sasa. Haya, nipeni sasa. Hapana, tutakupa milioni 30, 20 baada ya kazi kukamilika. Kwa hiyo tuaminiani au? Hizi ni pesa baba. Sijaelewa. Wewe unaonaje? Umekubali kutumika kubadili kesi ya jambazi kwenda kwa mtu mwingine kwa kipande cha fedha? Je, huwezi kutupiga katika hilo? Cha msingi kila mtu atimize wajibu wake, mambo yataenda vyema. Ni hilo tu Mike. No hard feelings bro. Oh, naona sasa mazoea yamezidi. Haya basi, fanya milioni 40 baki 10. Deal? Mkuu anageuka kuwatazama wenzake, anatoa amri. Leta ile briefcase pale juu ya meza, uniletee na mashine ya kuhesabu pesa. Sawa mkuu. Punde kijana anarudi akiwa ameshika briefcase na mashine ya kuhesabu pesa. Anaiweka mbele yake. Kuna meza ndogo na simu rundu zimejaa mezani zikichajiwa. Anaweka mashine juu, anaichomeka waya. Anaiwasha, anafungua briefcase. Anatoa bunda la kwanza, analiweka juu ya mashine. Kuhesabu, hesabu zinakomea 100. Mike anaridhika. Wanaendelea hivyo mara 40. Afande Mike anafika ofisini kwake. Anakuta magari kadhaa ya kiserikali. Hashituki. Ni kawaida kwa mwanaukome kutembelewa na viongozi wa ngazi ya juu, hasa kutokana na kusifika kwa kufanya kazi kubwa katika ukanda wa Mzinga. Anaegesha gari yake, alafu anaongoza njia. Anafika kaunta, anamkuta OCD Kandago amesimama na askari mwingine. Anakakamaa akipiga saluti. Anatambulishwa kwa mkuu mpya wa kituo. Nimekwisha, anasema nafsini mwake. Sauti inabaki mumo humo. Anameza fundo la mate. Analazimisha tabasamu akichanua miguu yake kumpigia saluti nyingine tena, huku mkono akimpatia bosi mpya. Anaumia moyoni, vya kuchinja vimetimu, hakuvizoea, vyake vya kunyonga. Ajitambulisha jina ni Koplo Michael Mwakalinga, mpelelezi wa. Kauli yake inaning'inizwa hewani.
Nakujua Mike, huna haja kujitambulisha. Bosi mpya anadakia, anatabasamu, anaongeza. Hata hivyo, nitakuwa na maongezi na wewe. Ni mazuri tu kuhusu kazi. Ningependa nipate ushirikiano wako ili tufikie malengo. Wala hakuna tabu mkuu, anytime. Basi tuonane baada ya nusu saa hivi. Afande. Mike anatoka. Kauli ya nitakuwa na maongezi na wewe inaendelea kujirudia rudia kwa kila hatua anayopiga. Anaamua kujitoa katika kidimbwi hicho, anaenda sero anaposhikiliwa jambazi. Yupo ndani ya chumba cha peke yake, huku kinaitwa maabara kutokana na huduma zitolewazo huko. Anafungua mlango, anaingia akimtazama mtu wake. Endelea kuwa na adabu, mambo yatakuwa mazuri. Nishaonana na wenzako kwa mpole. Nitakuwaje mpole wakati kila wakati nakuja kukamuliwa maswali kwa koleo? Na nani? Mbona nishaseti mitambo yote? Na maafande. Maafande wangapi wanakuja wakati wengi tu. Anadakia, anamtazama kinangananga Mike, anaongeza. Sitoweza kuendelea kuwazungusha na ukweli. Ninapitia maumivu makali sana. Pengine wanataka data mwishowe wakanimaliza bila huruma. Ila tu sitokufa peke yangu, lazima. Lazima kitu gani? We, chunga kauli yako. Mike, usinitishe. Mpaka umri huu sijawahi kutishika na chochote kile. Hujawahi kupitia mateso, hauna kugusagusa. Usiombe kabisa. Unachekesha sana Comrade Mike. Subiri uone nina rangi ngapi. Tunakwenda sote chini. Tunakwenda sote chini. Narudi. Ngoja niende kwa mkuu mpya kwanza. Oh, yule bwana amefika hapa. Alikuwa kidaftari chake akikagua watu walioshikiliwa. Ume nini? Subiri basi. Punguza pupa. Punguza pupa Mike. Sema umefanya nini? Nimemtajia jina langu la bandia. Sikuweka la ukweli. Halafu? Halafu nini tena? Hakuuliza kingine? Kwani nyie askari mnaulizaga maswali gani? Upuuzi. Ni kweli upuuzi. Ni kweli upuuzi. Wacha ujuaji, nimesema upuuzi kunitega kwa maswali yako. Oh. Kumbe unategeka. Don't push it. Wacha mara moja. Umeeleweka Afande Mike. Anajibu kwa kebehi huku anacheka. Mike anatoka upesi, anaenda mwendo mkali sana na kumbana na askari mwenzake ushorobani. Oh, Mike. Mkuu alikuulizia hapa, anakuita ofisini kwake. Ndiko niendako. Oh, basi sawa. Anaufikia mlango, anaugonga kiasi. Anajikaribisha kabla ya kuitwa, anajikaribisha kabla ya kuitwa. Anamkuta mkuwe ameketi katika kiti kikubwa cha aina yake, meza ya kisasa yenye mng'ao maridhawa. Anapigwa na kiyoyozi huku muziki kwa mbali unalia. Anapiga saluti, anajikakamaza. Mkuu anamwonyesha kiti aketi. Nimekuja mkuu. Vizuri sana. Ndio afande. Mike, nimesikia sifa zako nyingi sana hapa. Hongera kwa kufanya kazi kubwa na nzuri. Hii inaipa sifa kubwa kituo chetu na jeshi la polisi kwa ujumla. Asante sana afande. Usijali. Nimepita majalada kadhaa ya kesi mbalimbali. Nimeona spidi yako sio mbaya sana.
Pia kuna yule jambazi aliyevamia benki ya Mlima Mitatu. Nimezungumza naye mambo mawili matatu. Mike anaongeza umakini baada ya kusikia habari za jambazi wake, jambazi ambaye anatakiwa kumtoa kwa vyovyote vile. Ameshakula milioni 40, anasubiria kumchomoa ili apate 10 iliyobaki. Maongezi ya mkuu wa kituo yanamvua katika mazingatio na kujikuta akiwaza namna ya kumwokoa kijana huyo aliaminiwa na kundi la majambazi wenzake kama mchora ramani. Mipango yote hupangwa na yeye, ndiyo maana hata kutolewa kwake kumewatoka pesa nyingi mno. Ana thamani kubwa. Mike, unanisikiliza? Mkuu anamuuliza Mike aliyetopea katika lindi la mawazo. Naam mkuu. Sawa. Hebu nielekeze. Kuna nini kuhusu yule jambazi? Nimeona ile kesi iko chini yako pia. Ninaitoa kabisa mikononi mwako. Kwa nini mkuu? Ni maagizo kutoka juu. Juu? Mbona una maswali wakati si utaratibu wa kipolisi kuhoji mamlaka? Hapana, hii kesi nimeifikia pazuri sana, pazuri mno hadi sasa. Wacha basi Mike. Mkuu anadakia. Ndiyo mkuu. Umefikia wapi? Anasita kueleza. Anapatwa na tambazi la wasiwasi, anasema, au basi, lakini nini Mike? Ningependa nikamuulize maswali mawili matatu kisha nirudi tena kwako. Haina shida, nenda tu, lakini leo baada ya saa 1 atakuwa akisafirishwa kupelekwa makao makuu ya polisi. Huko atashughulikia hii kesi, haiko mikononi mwangu tena. Nimekuelewa afande. Anakakamaa tena, anatoka nje mbio mbio hadi chumba maalumu alichofungiwa kaka jambazi. Anafungua mlango kwa nguvu, anajitosa ndani, sura kaikunja. Fuck, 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 anasema kwa hasira. Anakunja ngumi huku akikaza meno, mate yanamtoka. Ameghadhibika mno. Anamtazama jambazi halafu anasema, wanakuhamishia makao makuu. Hati unasema? Umenisikia, sirudii. Ah, umekwisha afande Mike. Mimi au wewe? Hebu kuwa basi. Sasa huko kuna usalama? Fanya ufanyavyo nibaki hapa, vinginevyo nikifika sitaficha kitu, nitaeleza madili yote tuliopiga pamoja. Nimekwambia hebu kuwa. Kwa nini unanilazimisha vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu? Bas, na mimi sina uwezo wa kuficha mambo. Bye bye afande Mike, umetokomea. Nimesema nyamaza. Anampiga konde la shavuni. Kijana anadondoka chini, anajaribu kuinuka lakini anashindwa. Mike anamsogelea, anajaribu kumwinua. Kijana anamsukuma Mike kando. Mike anachukia, anamsokomeza kofi lingine. Ghafla Mike anajiwa na wazo la ajabu mtimani mwake. Anaamua kulifanyia kazi bila tamali. Anachomoa bastola yake na kuzamisha risasi ya pajeni mwa kichwa kwa jambazi. Risasi moja ilitosha kusafirisha uhai wa kijana huyo hadi kuzimu. Ghafla chumba kinavamiwa na askari wengine. Wanamkuta Mike kashika bastola mkononi. Ukutani kumejichora doa kubwa la damu mbichi likishuka polepole kwenda chini. Kando kuna mwili usio na uhai umetulia huku macho yakimtoka, mdomo wazi, haja zote zimetoka. Msimuliaji wa simulizi hii ni Fadhil Kasim Kirundwa. Asante kwa kufuatilia Simulizi Club. Usisahau kusubscribe kila itokapo simulizi uweze kuwa wa kwanza kuiona na kufaidi uhondo mtamu ambao hautaupata sehemu nyingine zaidi ya hapa.